Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Kama mnavyojua, kazi yetu hapa ni kusalimia na baadaye kuendelea na shughuli nyingine, lakini nataka kuwahakikishia kwamba tumeshalishusha Tanga, tumeshapandisha Tanga, safari tumeshalishusha Tanga, tumeshapandisha Tanga, safari. Asanteni sana. Napenda nizungumze toka mwanzo kabisa kwamba sisi kama ACT Wazalendo hatuna ugomvi wa aina yoyote na dola, isipokuwa tunachotaka ni haki ya kidemokrasia, haki ya kufanya siasa, haki ya kutetea wananchi, haki ya kukosoa pale ambapo panapaswa kukosolewa na kupongeza pale ambapo panapaswa kupongezwa. Lakini haki hizi kwa mazingira ya sasa ya Tanzania zimeminywa. Na uwepo leo wetu hapa na wanachama wapya ambao wameingia kwenye chama cha ACT Wazalendo ni zao la ukandamizaji huo ambao unafanywa dhidi ya haki za watu kufanya siasa na kutetea maslahi ya wananchi. Pili ni wito kwa watu wote ambao wameshawishika na kazi hii ambayo tunaifanya na safari hii ambayo tumeianza, kwamba tunawakaribisha. Na ninapenda kurudia, nimesema jana kwenye moja ya mahojiano na vyombo vya habari kwamba tayari tumepokea simu na jumbe mbalimbali za watu wakubwa, wengine walikuwa waandamizi katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambao wameridhika na hili ambalo tumelifanya. Wanachoshwa na kufanyiwa siasa za kuburuzwa, wanachoshwa na namna gani ambavyo uchumi wa nchi unashindwa kuendeshwa vizuri. Wanataka kuona nchi ikisogea mbele na wanaona kuna matumaini katika safari hii ambayo tunaendelea nayo. Tunawakaribisha. Chama chetu hakina ubaguzi wa aina yoyote. Hatutabagua mtu kwa sababu ametoka chama kingine au ametoka chama tawala. Hatutabagua mtu kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa hali yake, kwa sababu hiki ni chama cha kitaifa chenye lengo la kuwaunganisha Watanzania bila kujali hali zao zozote, ili tuweze kuikomboa nchi yetu na kuikomboa Zanzibar pia. Kwa sababu pamoja na kwamba tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sehemu ya muungano ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikandamizwa kutokuweza kuishi kulingana na aspirations zake ni Zanzibar. Na kazi hii ni lazima iendelee. Na ni muhimu sana kwa watawala kufahamu ya kwamba, na nilizungumza jana pia na mwalimu alizungumza hili, kwamba hivi sasa nchi yetu 73% ya raia wa nchi hii kwa pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, ni watu ambao wamezaliwa baada ya mwaka 1990. 1990. Hawajui propaganda za kiubaguzi za kugawa watu ambazo zilikuwepo miaka ya 60, zilikuwepo miaka ya 70, zilikuwepo miaka ya 80. Watawala wanapozungumza sio mabeberu na kadhalika, vijana waliozaliwa baada ya mwaka 1990 hawajui haya. Hizi ni propaganda za vita baridi. Sasa hivi vijana wanataka kuona maisha yao sasa hivi yanakuwa na ahueni namna gani, maisha yao kesho yanakuwa na ahueni namna gani. Kina mama wanataka kuona wakienda kwenye mahospitali wanapata huduma, wanataka kuona wanapata maji safi na salama ndani ya mwendo mfupi, wanataka kuona kwamba mashule yanatoa elimu iliyo bora kwa watoto wao. Hiki ndicho ambacho Watanzania wa pande zote mbili za muungano wanataka kuona. Na Watanzania wanataka kuona muungano ulio sawa, muungano ambao haukandamizi mwingine.
Na wote wenye kuwaza hivyo, wote wanaoumizwa na ukandamizaji wa haki ya kuzungumza, wanaumizwa na ukandamizaji wa haki ya kufanya biashara zao, kwa sababu watu ambao sasa hivi wanaumizwa sana na tawala zetu hizi pande zote mbili ni wafanyabiashara, na hawana cha kuwasemea. Wanasiasa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia madhila ambayo wafanyabiashara wanayapata, lakini tunawaambia kwamba tunajua madhila ambayo wanayapata, tunajua namna ambavyo wanazuiwa kufanya shughuli zao za biashara. Leo hii ukiwa na kiwanda Zanzibar, unazalisha bidhaa, unaambiwa uziuze Zanzibar, huwezi kuzivusha kuzipeleka bara. Ukizivusha unapigwa kodi kubwa, kwa sababu ya kudhibiti tu. Lakini nani asiyejua kwamba Zanzibar miaka yote kabla ya muungano, kabla ya ukoloni wa aina yoyote yule, Zanzibar ilikuwa ni kituo cha biashara katika Afrika Mashariki. Ndio ilikuwa eneo ambalo biashara zote zinapita hapa. Kwa nini uzuiwe watu kupeleka bidhaa Dar es Salaam, lakini isiwe ni shida bidhaa kutoka Kigali au bidhaa kutoka Kampala au bidhaa kutoka Bujumbura, kwa sababu ndani ya Afrika Mashariki kuna soko la pamoja. Mambo haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaeleze. Nataka tupeleke salamu kwa wafanyabiashara, hata wakijiunganisha na Chama cha Mapinduzi namna gani. Chama cha Mapinduzi shabaha yake ni kuendelea kushika utawala kwa mabavu tu. Hawana shabaha ya kukata minyororo ya kuondoa ukandamizaji ambao upo katika nchi yetu na hata kwa wao wafanyabiashara. Kwa hiyo tunawaomba pia nao wasione aibu. Kama hawawezi kujiunga waziwazi, wajiunge kimya kimya. Lakini tutaendelea kuwasemea, tutaendelea kuwatetea, kwa sababu wao ndio wanaoajiri wa Tanzania, wao ndio wanaajiri wa Zanzibari, wao ndio wanaolipa kodi. Katika kila shilingi 100 ambayo mfanyabiashara anaipata kama faida, shilingi 30 zinakwenda serikalini. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kumfanya mfanyabiashara apate faida kubwa zaidi, kwa sababu ikifika 1000 itakuwa ni shilingi 300, si ndio? Kwa hivi ndivyo ambavyo tunataka kwenda kufanya. Sisi tumeanza safari hii, tunaendelea kama tulivyosema, tumeshusha Tanga, tumepandisha Tanga, safari inaendelea. Tunawaomba Watanzania na specifically nawaomba Wazanzibari, mambo ambayo yamepita yametutia ujasiri, yasitutie unyonge. Haitakuwa mara ya kwanza kwa Wazanzibari kuanza safari upya. Kwa hiyo tubebe kumbukumbu ya safari tulizoanza, tuziweke pamoja. Safari hii tuifanye kwa kasi kabisa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia shabaha yetu, na shabaha yetu ni Tanzania yenye usawa, yenye uhuru, yenye maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Tanzania ambayo kila Mtanzania wa pande yoyote ya muungano anakuwa na uhuru wa kuendesha maisha yake bila woga wa aina yoyote. Nawashukuruni sana.
Tunakaribisha maswali kama yapo. Hapana.
Maalim ongea, ningemalizia alafu
Mwalimu hongere bwana.
Maalim ameongea siku tatu mfululizo huko bara na bado tuna ziara zaidi, lakini kama kuna maswali yanayomhusu atayajibu.
Tunakushukuruni. Leta maswali.
Yanayomhusu Maalim.
Na wewe vile vile. Mimi naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Nilitaka kujua tu Mheshimiwa Zitto Kabwe, ACT Wazalendo, chama walichokuwa viongozi wa CUF kilikuwa na misimamo yake hasa kuhusu Zanzibar. Sasa tumekuja ACT Wazalendo, labda msimamo uko vipi wa ACT Wazalendo kuhusu Zanzibar? Lakini swali langu lingine la pili kwa Maalim kwamba pamekuwa na maneno mengi mtaani kwamba CUF viongozi au CUF imeondoka, lakini majengo ya CUF ni ya nani?
Wanasema ya wanachama, huko wanasema ya CUF. Nitaka ufafanuzi kuhusu hapo kwamba hali iko vipi. Na swali lingine la tatu, nini hatima ya wabunge wa chama cha wananchi CUF ambao walionekana kumuunga mkono Maalim? Labda hapa panakwenda vipi na utaratibu uko vipi, labda wanaweza kuondoka kufuata au nilitaka ufafanuzi tu Maalim kuhusu hilo.
Mimi nadhani yote kiongozi ukajibu hapa.
Asante.
Kwanza, msimamo wetu kuhusiana na Zanzibar nadhani uko very clear, na ukiangalia track record toka nyuma huko tumekuwa tukisisitiza ni lazima tuwe na muungano wenye usawa. Muungano wa sasa hauna usawa. Tunataka Zanzibar ichukue nafasi yake katika uchumi wa eneo la Afrika Mashariki kama ilivyo asili yake. Na hili ndio jambo ambalo tunaendelea kulipigania, sio kwamba tunaanza kulipigania, tunaendelea kulipigania. Nafahamu kwamba kulikuwa na kazi kubwa iliyofanyika na Tume ya Katiba na ikatoa mapendekezo, na msimamo ya vyama takriban vyote vya upinzani ni kwamba mfumo wa muungano wa serikali tatu kama jinsi ambavyo umependekezwa na Tume ya Jaji Warioba ni mfumo sahihi wa kuanzia wakati tunaendelea kuboresha muungano ili pande zote mbili za muungano zijione ziko sawa na zifaidike na matunda ya waasisi wa muungano ambao walianzisha muungano huu. Kwa hiyo msimamo hauna tofauti kabisa katika jambo ambalo halikuwa na tofauti kabisa kati ya ACT Wazalendo na chama ambacho wenzetu walikuwa kabla, ni katika jambo hilo la muungano. Na tutaendeleza juhudi hizo, tutaendeleza kuendelea kuzungumza, na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa yanaanza kujionyesha dhahiri hivi sasa. Kwa mfano, sasa hivi kuna crisis ya maduka ya fedha za kigeni. Mnafahamu kwamba fedha za kigeni ni mojawapo ya jambo la muungano. Lakini mnafahamu kwamba nature ya uchumi wa Zanzibar ni biashara na utalii. Ni uchumi wa huduma, service sector, ambapo katika hali ya kawaida fedha za kigeni yani mfumo mzima wa fedha za kigeni unapaswa kuwa very flexible. Uchumi wa Zanzibar sio uchumi wa kilimo kama ilivyo sehemu kubwa ya bara. Uchumi wa Zanzibar ni uchumi wa huduma, utalii na biashara. Nyinyi kwa wale ambao mpo hapa Zanzibar ni mashahidi namna ambavyo misururu ya watu inapangwa kwenye mabenki kwa ajili ya kwenda kutafuta, hata mtu anachange dola 50 tu au dola 100 tu. Na hali kama hiyo, serikali yoyote makini ya Zanzibar isingekubali utekelezaji huo, kwa sababu inaathiri uchumi wake moja kwa moja. Kwamba mtu ambaye anauza kitu cha dola 5 kwa mtalii akitafuta chenji anafanyaje? Zamani ilikuwa atakwenda tu jirani kuna duka la fedha za kigeni. Katika hali ya kawaida serikali yoyote makini ya Zanzibar isingekubali jambo hilo. Na sijui nilisikia katika mabadiliko ambayo mimi siitambui serikali ya Zanzibar from the start. Chama chetu hakuitambua from the start, na nadhani tulitoa statement kali sana kuhusu hilo, kwa sababu sisi bado tunaamini kwamba kulikuwa kuna electoral injustice mwaka 2015. Tunaamini hivyo. Na sijui naielezaje, lakini nimesikia hicho kinachoitwa serikali walifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, waziri wa fedha akaondolewa. Sasa sijui ni sakasaka hili labda yeye aliona kwamba kukubaliana na sera mpya ya fedha za kigeni itaathiri uchumi wa Zanzibar. Mimi sijui na siwezi kuwasemea, lakini huu ni mfano mmojawapo wa namna gani ambao muungano wetu uko imbalanced, na ni vitu ambavyo ni lazima tuvieleze, sio kuvieleza tu kisiasa, lakini tutavieleza kwa fact za kiuchumi kuonyesha namna gani ambavyo athari za vitu kama hivyo ni kubwa. La pili, kuna swala hili la majengo, na Mwalimu alieleza vizuri mara mbili. Alieleza siku ambayo ametoa tamko la mwelekeo mpya, na alieleza siku ambayo amechukua kadi ya ACT Wazalendo kwamba kuna majengo ambayo yalikuwa ni ya wanachama. Wanachama wapo huru kuamua kama wanabakia chama walichokuwepo watabakia na hayo majengo, kama wamehama na anataka jengo lake yeye alihamishe pia, Hakuna mtu ambaye anapaswa kumwingilia. Katiba zote mbili, katiba ya Muungano na katiba ya Zanzibar, zinaruhusu the right to own property. Huwezi kumpangia mtu kwamba kwa sababu nilikuwa chama fulani sasa nimehama basi nisibadilishe jengo langu. Kwa nadhani Mwalimu alieleza vizuri sana jambo hili na akaeleza ni majengo yepi ambayo yalikuwa kwa jina la chama, na akaeleza kwamba hayo hatutayagusa, na majengo ambayo ni ya watu binafsi ni uhuru wa wale watu binafsi kuweza kufanya wanachotaka kukifanya kulingana na majengo yao. Na swala la wabunge pia alilieleza, wabunge ambao ni wabunge wa chama cha wananchi CUF ambao kwa njia moja ama nyingine wangependa kuhajiri. Zanzibar mmeita kuhajiri. Amelieleza hili kwamba wabunge wana uhuru wao wa kuamua na wapime, na baada ya kupima kila mtu kwa nafsi yake ana uhuru wa kuamua ni namna gani ambavyo atafanya. Hakuna imposition yoyote ambayo imewekwa kwa wabunge, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa forced kufanya chochote. Na mimi narejea tu majibu ambayo Maalim aliyajibu katika mikutano miwili mitatu ya vyombo vya habari ambayo amezungumza. Kuna majibu hayo yameshatoka na sidhani kama ni mjadala. Ila tumesikia kwamba kuna chama ambacho kina harass watu wanapokuwa wanafanya taratibu zao hizo, matawi ambayo labda kwenye nyumba za watu wanayabadilisha. Jana kuna baadhi ya watu kule Dar es Salaam wamekamatwa, na leo asubuhi watu wetu na mawakili wamekwenda kwa ajili ya kuweza kuwatetea. Jambo ambalo tunapenda kuwaasa wanachama wetu ni kwamba kama ni jengo ambalo lipo chini ya jina la chama kingine, msiliguse, kwa sababu hatutaki kuwapa sababu, na tumeshauriwa kwamba tusichokozeke na hatutachokozeka. Lakini kwa mengine yoyote yale, watu wawe huru, na hii ni nchi huru inaheshimu sheria, na tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kufanya shughuli zetu za kisiasa bila shida yoyote.
Sasa nataka ufafanuzi kwa hapa Zanzibar, majengo gani ambayo yalikuwa ya chama cha CUF ambayo hapa nyinyi ACT Wazalendo hamtayawacha?
Maalim alieleza, Maalim alitoa majibu hayo na yako in public majibu hayo.
Na swali langu la mwisho ni samahani mheshimiwa, wa viongozi wa juu wa CUF wote wamekuja ACT Wazalendo na wanaonekana ni wanachama tuseme, na wao ni watu wakubwa, walikuwa viongozi. Tutarajia kwamba ACT pataitisha mkutano mkuu kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi wengine, au hapa vipi?
Kazi kubwa ambayo tumeifanya, na naomba ili nirudie, tumelizungumza mara kwa mara. Kwanza, tumetoa jukwaa kama mshikamano kwa wenzetu ambao wame go through, wenzetu haikutokea tu wakaondoka, wamekwenda kwenye kila hatua ya kudai haki mpaka hatua ya mwisho.